Hello, karibu sana katika sehemu ya 14 ya msimu wa kwanza wa simulizi Nitakuwa Mwenyewe. Msimu wa kwanza utakuwa na sehemu ya 15, kwa hiyo sehemu ya 15 itakuwa ni mwisho wa msimu wa kwanza, na baada hapo tutaanza msimu wa pili wa simulizi ili kuweza kufikisha tamati ya mkasa mzima wa Nitakuwa Mwenyewe. Katika sehemu ya 13 tuliishia pale ambapo kuna ujumbe ulikuwa umeingia katika simu ya Bwana Santana iliyokuwa iko mikononi mwa Mzee Bruno, na mara Bruno baada ya kusoma ujumbe ule aliishia kupiga kelele ambazo zilimshtua kila mmoja pale nje. Ujumbe ulihusu nini? Basi kuwa nami katika sehemu ya 14 nitakujuza. Mtunzi akiwa ni Sultani Uwezo, director Owen ndo mimi hapa naye kusimulia. Simulizi unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Lakini msimu wa kwanza na msimu wa pili tayari zinapatikana ndani ya application bomba inayokwenda kwa jina la SMix App. Kwa hiyo kama unaipata sehemu hii hapa ya 14 ndani ya YouTube, ingia SMix App utaupata msimu wa pili ukiwa tayari kabisa. Twende pamoja, hii ni sehemu ya 14, Nitakuwa Mwenyewe. Kesho asubuhi tutakuelekeza sehemu ya kuifuata zawadi yako Santana. Mzee Bruno aliposoma ujumbe ule alipiga kelele zilizomshtua kila mmoja pale nje. Ah, kila wakati vitisho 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 tu mpaka lini? Santana, amka! Walikuja wenzake na kumshika kisha kumpeleka kwenye huduma, wakahisi kwamba na yeye ana tatizo kwenye ubongo wake. Upande wa pili wa wakali wa show waliamka baada ya kufungua kinywa, walimuomba mke wa Jarome Bi Elizabeth Make kuwa wanataka kuingia mjini wakaupdate baadhi ya taarifa zao ili waweze kuchukua fedha kwa ajili ya matumizi yao kama watoto wa kike. Mama Jarome hakuwa na kipingamizi, aliwakubali kisha akawapa gari lake ndogo watumie kwenye mishe zao. Walimshukuru sana mama huyo na kisha kuingia zao garini na kuondoka zao. Kama zare vile, tumerudi na tunaianza mipango yetu upya. Jasmine aliongea kwa furaha wakati Jacqueline akiwa nyuma ya usukani wa gari. Lakini mwenzenu mguu bado uko poa sana. Inaonekana kwamba ile risasi iliingia vilivyo haswa. Jessica aliwaambia wenzake juu ya hali yake ya mguu wake baada ya kuona wameanza kuifurahia siku. Kama utakuwa vizuri Jessica, itakubidi ubaki hapa hapa Namibia. Kisha sisi tutarudi Brazil kuimaliza kazi yetu, kisha tutakupitia baada ya ushindi na kurudi zetu nyumbani Tanzania. Jasmine alimwambia Jessica ambaye hata hivyo hakukubaliana na wazo la dada yake. Unafikiri kwamba itakuwaje mdogo wangu ikiwa hali yako bado si nzuri na ukizingatia kwamba vita tunayokwenda kupigana si kama ya mwanzo? Hii itakuwa ni ya kinyama sana na ni kukamata na kuchinja tupa kule. Jasmine aliendelea kumweleza mdogo wake. Na hiyo ndo ninayotaka na mimi. Haiwezekani vita nianze halafu niachie njiani. Nahitaji kuwaua na kuwashuhudia wakina Santana Robinson wakifa mbele ya macho yangu. Usihofu mdogo wangu, inabidi tukikamilisha swala la kutoa pesa, tutanunua simu kwanza, kisha tutarudi hapo kwa mzee Jarome na kuendelea kufanya umafia kwa kutumia simu, na wakina Roberto akitenda mpaka pale utakapokuwa sawa, ndipo utakapoondoka pamoja kuelekea Brazil kwa ajili ya kumaliza mchezo. Unasemaje hapo? Jacqueline aliona aondoe utata ambao ulianza kutokea kati ya mtu na dada yake. Hayo ndo mambo sasa. Nabaki vipi wakati mwanajeshi mwenyewe niko tayari kwenda kufia kwenye uwanja wa mapambano? Jessica alimjibu Jacqueline huku akimshikashika kidevu dada yake kuonesha kuwa kashindwa mtihani. Walifika mjini na moja kwa moja waliingia internet cafe na kukaa kwenye PC ambayo ilikuwa imejitenga kidogo na kuanza kufanyia kazi akaunti zao. Na baada ya kukamilika walitoka na kwenda kununua simu ambazo kwao ilikuwa ni kama kupata silaha kubwa sana ya kivita. Walizifanyia malipo ya muda wa maongezi kisha walirudi garini na Jacqueline kuanza kuwasiliana na Santana, ambapo simu yake ilipokelewa na mzee Bruno, lakini haikumkatisha tamaa, aliufikisha ujumbe aliokuwa kapanga kumpa Santana. Kasemaje? Jasmine alimuuliza Jacqueline baada ya kukata simu. Watajijua, eti nasema Santana naumwa, lakini nimempa zake mwenyewe Bruno. Kabisa umwa Santana, hivi inawezekana kweli? Jessica alishangaa baada ya kupata taarifa za kuumwa kwa Santana. Hivi wanajisikiaje wanaposikia kwamba tuko hai? Jasmine aliuliza swali hilo wakati akicheza game kwenye simu yake. Watajua tu muda ukifika. Na hapa nikiangalia kila mmoja na mtoke kumalizia silaha zake isipokuwa mimi. Lakini na mimi zitaishia kwa yule mpuzi aliyetuza tukiwa nyumbani kwake.
Jessica aliwaambia wenzake mtu anayetamani siku hiyo kumpa somo. Nani huyo? Jacqueline alimuuliza. Si yule Melissa? Okay, yule ambaye hata nilikuwa nimempangia kumfanyia kitu mbaya. Jacqueline alitoa ya moyoni juu ya Melissa. Lakini baada ya kila kitu kwenda sawa, aliingia kwenye maduka ya nguo na kununua nguo ambazo zitafaa kwa kazi ngumu iliyo mbele yao, ikiwa ni pamoja na viatu ambavyo ni rafiki kwa mazingira yote yale. Na baada ya kila kitu walianza safari ya kurudi nyumbani, lakini Jacqueline alikumbuka kitu na kupaki gari pembeni na kuomba Jasmine aendeshe ili yeye afanye mawasiliano. Roberto, mambo? Alianza baada ya upande wa pili kupokea simu yake. Poa, vipi madam, mnaendeleaje huko? Tunashukuru Mungu naendelea vizuri Roberto. Vipi mama naye hali yake? Kwa kweli nisiwe mwongo, kuhusu mama tunasubiri tu majaliwa wa Mwenyezi Mungu tu, maana kwa sasa hali yake ndo imekuwa tete zaidi dada. Jamani, pole sana Roberto, lakini hutakiwi kukata tamaa mapema hivyo, kwani hiyo ni kazi ya madaktari na si wewe. Sawa dada, nimekuelewa, ila ukweli ndio huo. Roberto aliongea akishikilia msimamo wake. Sasa mdogo wangu, naomba kwenye simu yangu ile ya kwanza uliookota kuna namba nimeisave kamanda, hebu naomba nitumie mara moja hapo. Bila shaka dada. Kwa kuwa simu alikuwa nayo pale haikuchukua muda mrefu sana akawa kamtumia. Kisha Jacqueline alipiga ile namba ambayo ilikuwa ni ya mkuu wa kituo cha polisi Makongorosi, iliita kwa muda na kisha ikapokelewa. Jacqueline hapa afande, shikamoo. Jacqueline alijitambulisha na kumsabai. Wow, mwanangu Jacqueline, marhaba, habari ya wapi? Kwa sasa niko Afrika Kusini katika nchi ya Namibia. Kuna nini huko tena? Kuna rafiki yangu nimekuja kumtembelea tu mara moja. Vipi swala langu limefikia wapi? Aliona maswali yamekuwa mengi akaona ampige swali. Kiukweli kwa kushirikiana na Mzee Kaya tuliweza kumkamata mara baada ya kuja Rupa kwa lengo la kuisambaratisha kabisa familia yako. Ikawaje sasa? Ndipo alitoa mbaroni akajaribu kutoroka, kisha tukamleta hapa kwa usalama wake pia, kwa kuwa wananchi walikuwa na hasira naye sana, lakini kuna askari wasio waadilifu wakamtorosha, na sasa bado tunaendelea kumtafuta, na hivi ninavyoongea na wewe tuko pori moja hivi linaitwa Maji Mazuri, kama unaelekea Mbeya hivi kutokea Chunya. Tuliambiwa kwamba maeneo hayo ndio kuna maficho ya majambazi. Sawa mkuu, basi nitaendelea kusumbua tu kupata maendeleo ya operation yenu. Bila shaka kabisa mwanangu. Baada ya hapo Jacqueline alikata simu. Vipi, anasemaje? Jasmine alimuuliza. Eti wamemkamata kisha katoroshwa na askari waliokuwa wakimlinda. Hamna kitu hapo. Wameshirikiana kumkimbiza hapo. Hiyo kazi ni ya kwetu tukirudi salama Brazil. Jessica alijibu na kutoa ahadi, na wakati huo gari ilikuwa getini ikipiga honi tayari kwa kuingia ndani. Waliingia ndani wakiwa na furaha sana, kitu kilichowapa faraja wenyeji wao baada ya kuwaona kwenye hali ile baada ya kurejea kutoka matembezini. Inaonekana safari yenu imekuwa na matokeo chanya, eh? Mrs. Jerome aliwauliza baada ya kuingia ndani. Jani mama, acha tu. Tuna furaha ya ajabu baada ya vitu vyetu vyote vya msingi kuviweka sawa, na sasa tunaweza kufanya kitu chochote kile. Hofu yetu ilikuwa ni fedha tu. Jacqueline alijibu na kumtolea ufafanuzi kidogo mama yao huyo. Na kwa sasa tumekubaliana tutakuwa hapa hapa mpaka mwenzetu apone kabisa kidonda chake cha mguu ndipo tutakapoondoka. Jasmine naye aliona amweleze mama yao mlezi Mrs. Jerome juu ya kile walichokubaliana wakiwa njiani. Hilo litakuwa jambo jema sana wanangu. Walau mtupe faraja wazee wenu kwa kipindi hiki ambacho mtakuwepo hapa. Mzee Jerome Wisto aliingilia maongezi yale. Mzee, kumbe umerudi tayari? Jacqueline alimuuliza baada ya kusikia sauti yake ikitokea chumbani kuja sebuleni walipokuwa. Muda mrefu, nafikiri tulipishana kidogo tu. Leo hatukuwa na kazi nyingi zaidi ya kufanya tu ukarabati wa boti yetu, maana kila baada ya miezi 6 huwa lazima tuikague. Mzee Jerome alifafanua. Safi sana, inaonekana unaipenda kazi yako sana ya uvuvi mzee wetu eh. Jacqueline aliendelea kumchimba mzee Jerome kujua kama anachokifanya ni cha ndoto yake au ilikuja tu. Naifurahia sana kazi yangu kwani ndio inayoniweka mjini hapa na ndio ambayo imenipa umaarufu mkubwa sana. Na pia ndio hiyo hiyo ambayo imetukutanisha sisi na nyinyi. Jessica naye alichomekea utani wake na kuwafanya wote kucheka pale ndani. Umeona binti yangu eh? Elizabeth Make aliingizia kibwagizo akiwa katikati ya cheko. Ndiyo mama, bila kazi ya baba si labda tungelikuwa na jina jipya la marehemu, na nafikiri kwamba Mungu alimwandaa kwa miaka mingi sana ili kuja kutuokoa sisi. Jacqueline aliongeza. Inawezekana kabisa, kwani Mungu mipango yake kwetu sio ya siku moja, na ndio maana kwenye mitihani yake wengi tunaferi. Mzee Jerome alimuunga mkono Jacqueline.
Wakati huo Jasmine alikuwa akipeleka vitu vyao chumbani. Kuna kitu ningependa kukijua kutoka kwenu wazee wetu. Jacqueline alianzisha mada nyingine. Kitu gani hicho Jacqueline? Nje ya uvuvi na biashara ya samaki ni shughuli gani nyingine ambayo mnajishughulisha nazo katika kuboresha kipato chenu? Kiukweli mwanangu hakuna. Mara moja moja mama yenu waga anafanya biashara za mazao, nayo si ya kudumu. Mfano kwa sasa ana takribani miaka 3 hivi hajaifanya. Okay, vizuri. Sasa sisi tunaomba jadilianeni biashara gani ambayo mngeipenda kuianzisha ambayo haitakuwa ya kutumia nguvu sana au kusafiri sana. Kwa upande wa kaka zetu hapa, kwa tulivyo wasoma, naona kwamba biashara ya mavazi itawafaa zaidi. Unataka kusema kuwa baada ya kuanzisha biashara hiyo boti tutaipaki? Mzee Jarome aliona aulize ili afanuliwe zaidi. Mume wangu, wamesema biashara nyingine, yani kuongeza miradi. Sijui kama sijaelewa vizuri. Mke wake alimjibu. Mama, uko sahihi kabisa. Sijamaanisha kwamba mkianza biashara hizi mpya basi hiyo mwache nayo kabisa. Hapana. Soko uyumba mzee wangu. Leo liko vizuri, kesho halileweki, lakini upande wa pili linakuwa sawa. Jacqueline aliendelea kuwafunulia zaidi. Hapo nimekuelewa. Ngoja jadiliana na kaka zenu hapa kisha tutawapa mrejesho. Mzee Jarome alipokea ushauri huo na kuomba washauriane na familia yake kwanza kisha watawajulisha. Baada ya hapo Jacqueline na Jessica walimfuata Jasmine chumbani ikiwa ni pamoja na kuangalia vitu walivyonunua, lakini akili ya Jacqueline ilikuwa ni kwenye zile bastola. Kipi kianze Jasmine? Kuoga au twende kule kwenye viunga tukafanya mazoezi kidogo? Jacqueline alimuuliza Jasmine. Tukalitafute kwanza joto la mwili kisha maji ndio yafuate. Hapo sawa, basi jiandae tutoke. Mnafurahi mnavyonitamanisha wenyewe? Jessica aliwatania japo lilitoka moyoni. Jessica bwana, usio unasema hivyo, hatuwezi kufanya kitu ambacho wewe huwezi kwa sasa. Kwani mazoezi haya yanakuhusu na wewe. Jasmine alimuondoa wasiwasi. Kivipi? Jessica aliuliza. Kulenga shabaha kuna kuhusu Jessica. Jacqueline alimjibu kwa kifupi akiwa anamalizia kuvaa raba zake. Na baada ya hapo walitoka nje na kuelekea kwenye kiunga cha nyumba hiyo. Vipi, mnataka kufanya mazoezi eh? Mzee Jarome aliwauliza baada ya kuwaona wamevalia nguo za mazoezi. Ndio baba, kama hutojali ungana nasi pia. Jacqueline alimjibu. Mzee Jarome aliingia ndani na kubadili nguo zake tayari kwa mazoezi na wakina Jacqueline. Nimekumbuka Jacqueline. Jana ulimpigia simu mdogo wako vipi, alikuelewa? Jasmine alimuuliza Jacqueline wakiwa kiungani kabla ya mazoezi. Ni kweli kabisa wangu, niliongea naye japo hakunielewa, lakini kama dada yake imebidi tu anielewe. Na bila shaka anaweza kuwa kaondoka tayari. Acha habari za kufikiria wangu, hebu mvutie waya kujua kama alishasepa au bado. Kweli eh? Ndio, fanya mambo. Moja kwa moja ikabidi Jacqueline arudi ndani na kuchukua simu ili ampigie Shamimu ajue kama alishaondoka ama la. Alitoka nayo mpaka nje na kisha akampigia. Shikamoo dada yangu. Shamimu alipokea kwa salamu. Marhaba mdogo wangu. Niambie ikoje? Nilifanikiwa kuondoka alfajiri na moja kwa moja nikaanza safari. Sikupitia stendi kuhofia kuona marafiki zake mzee Kaaya. Hivyo nikaanza mdogo mdogo kwa mguu, lakini kama bahati vile nilipofika tu pori la Forest ikatokea pikipiki moja ambayo huleta samaki kutokea Makongorosi. Nikasimamisha na kumweleza ombi langu na hakuwa na hiana. Akanibeba mpaka Makongorosi ambako nikawa nimepata basi mpaka Mbeya. Na hivi ninavyoongea na wewe niko na Kathmani hapa Mbeya Terminal. Alinifuata baada ya kumpigia nilipokuwa nimekaribia. Vizuri sana mdogo wangu. Hebu mpe simu nipate kuongea naye kakaangu mwenyewe. Sawa dada, huyu hapa. Shamimu alimkabidhi simu kaka yake Athman ili aongee na dada yao. Dada langu lenyewe, niambie habari ya wapi hiyo? Kwanza habari ya siku nyingi kaka. Nzuri tu dadangu, mambo yanakwenda japo si sana lakini tunapambana sasa. Ndio nini ukaingia nchi za nje bwana bila hata kuaga, au tuna ugomvi dadangu? Athmani alimtupia swali Jacqueline. Ugomvi hatuna kakaangu, ila tu mambo yako yalinyong'onyeza toka ile siku ya msiba, nikahisi kwamba labda hukufurahia uwepo wangu na ndio maana niliona kwamba nikuweke kiporo kwanza. Awali yote dadangu, naomba nikuombe msamaha kwa yote ambayo niliyafanya siku ile. Kama binadamu mwingine yote ule, kukosea ni kawaida. Na ndio maana hata baada ya kukaa na kutafakari kwa kina nikagundua kwamba niliwakosea sana ndugu zangu. Mtihani ukaja, ninaanzaje sasa kuomba msamaha nikiwa najiuliza hili? Ndipo mdogo wangu Shamimu ananipigia simu kuwa umemwambia kwamba aje kwangu. Nilifurahi sana ise dadangu. Usihofu katika hilo. Sisi tulikusamehe na ndio maana baada ya kubaini kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza kutuletea matatizo sisi, nikaona kwamba nimwambie atoroke mara moja bila kuaga.
Dada, tatizo nini na mpaka mtu atoroke? Huoni kama itawachanganya pale nyumbani kwa hili la kuondoka kwa Shamimu? Athmani, ni bora liwachanganye wao kuliko kutusambaratisha sisi. Kumbuka kuwa kuna mtu anaitwa Jonathan, mtu aliyefanikiwa kuangamiza familia zetu na tumebakia yatima sasa. Ni kwa nini tuwafumbie macho wengine ambao wanataka kujaribu kufanya makosa yale yale? Na sio kujaribu tu, bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Unamaanisha nini dada? Kuna mtu anaitwa Robinson, si mnamfahamu? Tunamfahamu vizuri sana. Kuna nini? Okay, mtu huyo niliondoka naye kwenda Brazil kwa ajili ya kutafuta msaada wa kuja kumdhibiti Jonathan pamoja na watu wake. Lakini cha ajabu kufika huku kanigeuka na kuungana na maadui zangu na kisha kunifanyia umafia wa kuniua mimi na rafiki zangu, lakini kwa kudra za Allah tuko hai na hapa tuko Namibia. Alitaka kuua? Kisa nini? Athumani aliuliza swali kwa mshangao baada ya kusikia kilichofanywa na Robinson. Sio alitaka bali walifanya na kujua kwamba ametuua. Lakini Mungu bado anatupenda. Tuliokolewa na Wasamaria wema ambao walikuwa wakivua samaki bahari ya Atlantic. Poleni sana. Bila shaka utatupa full story siku ijayo. Ni kweli kakaangu. Ila cha kufanya kwa leo, msaidie Shamimu kupata laini mpya hiyo ambayo mzee Kaya anaifahamu, embu aachane nayo kabisa mara moja. Sawa dada, hata hapa alipiga lakini hakupokea. Vizuri sana, wala msimueleze chochote yule mzee, embu hesabieni kama vile hamjawahi kukutana na watu kama hao. Sawa dada, nimekuelewa na itatokea. Kumbe Robinson ni mnyama kiasi hicho. Shamimu alihitimisha hayo baada ya Athmani kumpa simu amalizane na Jacqueline. Ikoje? Jasmine alikuwa pembeni akiwa na shauku ya kutaka kujua. Kashafika Mbeya na ni bahati pia kuwa ni mtu niliyekuwa na wasiwasi naye, mambo fresh kabisa. Nimeongea naye. Nani, Athmani? Huyo huyo. Limekwisha hilo Jacqueline. Hebu tuanze mazoezi sasa. Jasmine alifurahi kusikia hivyo na hivyo alimtaka Jacqueline waanze mazoezi kwani mzee Jarome na mke wake Bi Elizabeth Make walikuwa tayari wanawasubiri wao tu. Tuje upande wa shushushu wa bwana Bruno. Samahani daktari kwa kupotezea muda. Bila shaka brother. Alijibu Daktari Abbas alipokuwa akitoka ofisini kwake na kuelekea ndani ya gari tayari kwa kutoka. Naitwa Muhammad Awadhi. Ni mwandishi wa habari kutoka blog ya gazeti la Namibia Update. Alijitambulisha mtu huyo na kutoa kitambulisho chake ambacho alimkabidhi Daktari Abbas ambaye alipokiangalia alikirudisha. Okay, naitwa Daktari Abbas Mukeshi na ndiye mkurugenzi mkuu wa Kings Medicare Center. Karibu sana. Alijitambulisha na kukaribisha ofisini kwake na kuahirisha safari. Samahani mkuu, ni kama ulikuwa na safari hivi? Yaani kweli kuna semina elekezi ya magonjwa ya mlipuko pale jumba la makumbusho. Okay, hamna haja kuingia ofisini. Kilichonisogeza hapa unaweza kunisaidia tu hata hapa hapa tu. Kama kuna uwezekano haina shida. Ni kuhusu wale wagonjwa ambao waliokolewa kule baharini majuma kadhaa yaliyopita, hali zao zinaendeleaje? Okay, kuhusu wagonjwa ni kweli tulipokea hapa, lakini kutokana na walivyokuwa ilibidi tusipoteze muda tukawapeleka hospitali ya makambi. Hali zao zinaendeleaje huko? Hapana ndugu yangu mwandishi, si jukumu langu kuelezea maendeleo ya wagonjwa wa eneo jingine, ingekuwa ni vyema kama ungefika huko. Nashukuru kwa ushirikiano wako. Basi ngoja mimi nifike huko. Waliagana, kisha Daktari Abbas Mukeshi aliingia kwenye gari lake na kuchomoa simu yake na kumpigia rafiki yake Daktari Hansi Murray. Ndio kaka, za majukumu. Daktari Hansi alipokea simu ya Abbas. Kwema kaka, nimeona nikutaarifu juu wale mabinti ambao ulinieleza kwamba yaliyowakuta huko Brazil kama ambavyo mzee Jarome alipanga kutushirikisha. Sasa bila shaka maadui zao tayari wameanza kuwafuatilia. Kuna mtu mmoja hapa anajiita jina la Mohamed Awadhi kama ambavyo jitambulisha kutoka gazeti la blog la Namibia Updates, kafika hapa na kuwaulizia. Nimemwambia kwamba aje koko. Cha ajabu hapa napekua kwenye iPad yangu sioni hiyo blog na wala taarifa za kuihusu. Hivyo kuwa naye sana makini akifika huko. Nashukuru kwa umakini wako. Na mimi nakuahidi kuwa akifika tu nitamuingiza kwenye 14 zangu. Kwani nitamwambia kwamba aje tuzungumzie galini, wakati huo kamera zangu zitakuwa on. Kisha nitamrushia video hizo mzee Jarome ili awaoneshe mabinti zake waanze na huyo. Hiyo itakuwa bonge moja la utundu na atajuta kuvamia kazi za wenyewe. Basi kaka, nikutakie majukumu mema. Mimi kuna operation moja hapa nilikuwa naingia kuifanya. Okay sawa, nikutakie kazi njema.
Alikata simu akaiweka kwenye phone holder kisha akaifunga iPad yake na akawasha gari na kuondoka zake. Upande wa pili, mwandishi wa habari feki baada ya kutoka pale hospitali kwa mita kadhaa alichukua simu na kupiga. Leta habari nzuri kijana wangu. Mzee, ndo nimetoka najiandaa kuelekea Makambi Hospital ambako huko ndiko ambako walikopelekwa, na hizi taarifa za kweli kwani nimeambiwa na mkurugenzi mwenye hospitali ya Kings. Kazi nzuri sana kijana wangu. Lakini vipi haja kushtukia? Hataweza wapi, nimemwingilia kwa gia waandishi wa habari bwana. Nilijitambulisha kwa jina la Mohamed Awadhi wa blogu ya gazeti la Namibia Updates. Kaingia laini na kanipa ushirikiano mwanzo mwisho yani. Vizuri sana. Basi elekea huko na muda si mrefu na kuingizia kiasi fulani cha fedha hapa kwa ajili ya kukusapoti utakapokuwa huko. Nasikia kwamba kuna kamwendo kidogo. Ni kweli kabisa, kwani nitafika kesho na bila shaka kazi nayo itafanyika kesho hiyo hiyo. Tunakutegemea sana, usituangushe. Mzee Bruno Gauti alimjibu na kukata simu, na kama kawaida Mohamed Awadhi, mwandishi wa habari wa gazeti la blog Namibia Update, kama alivyojitambulisha mwenyewe kwa Daktari Abbasi Mukesh, aliwasili Windhoek siku ya pili yake na moja kwa moja akapita kwenye kijio cha taksi na kumvuta pembeni mmoja wa madereva ili kuongea naye. Mambo vipi kamanda wangu? Alianza kwa kusalimia. Poa poa kiongozi, lete mchongo, alijibu dereva. Nahitaji kufika Makambi Hospital. Haina shida kiongozi, yaani leo tunanivuta mpaka huku, ungenichana pale pale. Mnafanya kiasi gani hela ya mafuta? Kule kiongozi kuna umbali kidogo hivyo na mkwanja wake pia ni mkubwa vile vile. Kwani kuna maili ngapi kutoka hapa kamanda? Maana naona kama nataka kunitisha hivi. Nakutishaje kiongozi? Kwani wewe Windhoek ni mgeni? Na ndio maana nikakuita wewe tuongee kibingwa. Kule kuna kama maili 53 hivi, ambazo hizo utachangia kama shilingi 100,000 hivi. Okay sawa kamanda wangu, haina shida, utanipunguzia kiasi kidogo au unasemaje? Poa poa kiongozi, twenzetu bwana. Wakaondoka na kuianza safari kuelekea Makambi. Baada ya masaa kadhaa waliwasili na kumkabidhi nauli yake, wakaachana dereva taxi, kisha akaingia hospitali na moja kwa moja alifika getini na kujitambulisha kwa mlinzi yule kama kawaida yake. Na baada ya kuruhusiwa akaingia. Bahati ikawa kwake, kwani alimkuta mkurugenzi Hansi Murray akiwa anaongea na simu, ikabidi amsubiri mpaka amalize. Karibu sana kijana, alimkaribisha baada ya kukata simu. Asante daktari, naitwa Mohamed Awadhi, ni mwandishi wa habari nikifanyia Namibia Update blog. Oh, naitwa Hansi Murray, ni mkurugenzi mkuu wa Makambi Hospital. Sijui nikusaidieni bwana mwandishi, maana ninyi mkitiaga miguu sehemu basi lazima kuna jambo, na kwa ninyi wa mablogu taarifa zenu huwa ni mbaya mbaya tu. Hapana mkuu, mimi nimekuja kwa taarifa nzuri tu. Ipi hiyo nikusaidie? Ni kuhusu wale wagonjwa watatu ambao waliokolewa baharini siku kadhaa zilizopita. Okay, sasa nilikuwa natoka mara moja na kwa kuwa hukunitaarifu kabla, inabidi mahojiano yetu tukafanyie kwenye gari. Najua kwamba mpaka kufika mjini yatakuwa yameshakwisha, au unasemaje? Bila shaka kiongozi, tena utakuwa umenisaidia na kalifti kabisa. Basi nisubiri nitoe gari mara moja eh. Sawa mkuu. Alimwacha pale na kwenda iliko gari ambako aliandaa system yake vizuri na kulitoa gari nje, ambako hapo alimpa ishara yule kijana kuingia kwenye gari, yaani bwana mwandishi. Baada ya kuingia, safari ilianza mdogo mdogo. Sasa tunaweza kuendelea na kilichokuleta Makambi. Kama nilivyokueleza hapo kabla, ilikuwa ni kuja kufuatilia maendeleo yao, maana toka walipowasili, maana nilijua kwamba bado wako Kings Medicare Center na ndipo nilipoelekezwa huko. Ni kweli waliletwa hapa kutoka Kings na kuanza matibabu ambayo yaliwachukua majuma kadhaa hivi mpaka kupata nafuu. Ilikuwaje? Maana ambavyo tuliambiwa ni kwamba walizimia kabisa. Ni kweli ilikuwa hivyo, lakini kwa weledi wa timu ya madaktari wangu ilikuwa ni usiku na mchana mpaka pale ambapo jitihada zilipozaa matunda. Hongereni sana kwa juhudi zenu za kuwapigania. Asante sana, ni wajibu wetu kufanya hivyo. Ni kweli kiongozi. Na baada ya kupata nafuu ilikuwaje? Matibabu yaliendelea mpaka pale tulipoona kwamba wanaweza kurudi kwao na kuendelea na dozi huko. Asante. Kwa hiyo wamesharuhusiwa tayari? Ni muda sasa, kama siku 4 hivi zilizopita. Okay, ni wenyeji wa wapi wale? Kiukweli kazi yetu ni kuwafanyia matibabu tu na kutunza siri za wagonjwa na si vinginevyo. Anaomba msaada wako, lengo ni kutaka kufika huko kwao nikafanya nao mahojiano. Aisee, yanayonihusu nimekupa ushirikiano, hayo mengine mdogo wangu hayanihusu. Embu tafuta uwezekano wa kuwapata. Okay, nashukuru kakaangu kwa ushirikiano wako na niombe uniache hapo kwenye hilo bango la Mana Express. Sawa sawa, karibu tena wakati mwingine.
Nashukuru. Alishuka na kumwacha Daktari Hansi Murray akiendelea na safari yake iliyoishia nyumbani kwake, ambako baada ya kupaki gari yake alichomoa ile kadi kwenye kamera yake pale juu, kisha akapachika kwenye iPad yake akaiangalia kwanza vizuri, vipengele visivyokuwa vya msingi alivikata, kisha akamrushia mzee Jarome. Daktari Hansi, wewe ni kiboko, yaani mmrekodi pasi naye kujua? Mzee Jarome alimpa sifa Daktari Hansi baada ya kuipata video fupi ile. Si nilikuahidi mzee wangu? Nashukuru sana, ngoja basi niwakabidhi wenyewe. Wape salamu zangu na hali zao zinaendeleaje? Kwa sasa wako vizuri na tayari wameanza mazoezi mepesi mepesi. Vizuri sana, nikutakia majukumu mema mzee. Baada ya kukata simu alipandisha vioo akashuka chini na kufunga milango kisha akaingia zake ndani. Mzee Jarome baada ya kuipata video ile haraka sana akawaita mabinti zake pamoja na vijana wake ambao muda huo walikuwa ndio wamerejea kutoka kazini kwao. Bila shaka baba, wazo letu tayari mmelifanyia kazi. Jacqueline alifungua maongezi akiwa anakaa kitini. Kuhusu biashara wanangu? Ndio baba. Hilo tushamalizana muda sana mama yenu. Labda ni kuwapa tu taarifa kaka zenu. Tumekubaliana kuwa biashara ya maua itakuwa ni nzuri kwani bandari yetu inavusha sana kuyapeleka huko Marekani ya Kaskazini, hivyo tumeona kuwa kuyafuata huko yanakozalishwa na kulimwa na kisha kuja kuwauzia wageni hapa bandarini ambako hawapendi kwenda sana mashambani. Vizuri sana wazee wetu. Hiyo ni biashara nzuri sana kwani inapendwa sana na wenzetu wa wazungu. Yasmini aliwapongeza kwa kuiona hiyo fursa. Baba, mnataka kuanza hiyo biashara mpya, inaonekana mna mkwanja. Si juzi juzi hapa ulikuwa unalalamika kwamba huna hela ya matengenezo ya boti wewe. Mustafa aliona amtolee uvivu baba yake. Mwanangu, ungeuliza kwanza kabla ya kuanza kulalamika. Wanangu, baba yenu kweli hana salio, ninyi wenyewe ni mashahidi, lakini kilichotokea ni hao dada zenu ndo wameamua kutusaidia mtaji, na si sisi tu bali hata nyinyi pia wameamua kuwafungulia duka la nguo, hivyo ni kazi yenu kuwaambia mnataka la nguo gani, za kike au za kiume au za watoto. Bibi yao Bi Eliza Make aliona aingilie kati mzozo ambao ulitaka kuibuka kati ya baba na watoto wake. Samani baba yetu, hatukujua hilo, kumbe ni kazi ya dada zetu. Kwa hiyo mnatulipa fadhila zetu dada zangu? Mustafa aliendelea kuwauliza. Mustafa, naomba uelewe kuwa ninyi kwa sasa ni ndugu zetu kabisa, na ndio maana tumeona kwamba uwezekano wa kuongeza miradi upo, kwa nini tusifanye hivyo? Jasmine alimgeuzia swali Mustafa. Hapana dada, si hivyo, nimeelewa vibaya, niombe tu samahani. Haina haja ya kuomba samahani. Kikubwa hapa kama umeelewa hilo limekwisha. Linalofuata hapa ni kutafuta eneo litakalowafaa kwa biashara, kisha mtatuambia ni biashara gani mnataka. Jasmine aliendelea kupigilia msumari kwa kina Mustafa. Tunashukuru kwa jukumu ulilobeba, hakika nyinyi ni watu wa kipekee sana. Na kuhusu biashara gani tutawapa majibu kesho jioni baada ya kujadiliana na mwenzangu. Hilo ni jioni wanangu. Kwa upande wangu sina la kuambia, ila tu Mungu anajua kwamba awatendee nini watoto wangu. Lakini pia nilichowaitia hapa mabinti zangu ni kazi. Kazi gani hiyo baba? Jacqueline alimuuliza mzee Jarome kwa shauku kubwa sana. Sogeni hapa niwaoneshe kitu. Walisogea kisha wakaonesha video iliyokuwa ikimuonesha Daktari Hansi akiwa anazungumza na kijana mmoja pembeni yake. Huyu si Daktari Hansi Murray baba huyu? Kuna kazi gani tena? Jessica aliuliza baada ya kuiona. Huyu kijana mnayemuona hapa alikwenda makambi kuulizia hali zenu. Akajitambulisha kwamba ni mwandishi wa habari, lakini cha ajabu ni kwamba chombo anachokitaja kukiripotia hakifahamiki. Hivyo tumepata wasiwasi inawezekana wakawa ni mmoja wa watu wabaya wenu huko Brazil wameanza kuwatafuta, hivyo kwa tahadhari ni kumtafuta huyu kijana aeleze ni mwandishi wa chombo gani na awapeleke kwenye ofisi zao. Hebu nimuone huyu kijana mwenyewe. Mustafa aliomba amuone huyu mwandishi wa habari. Mbona huyu jamaa mimi namfahamu, si dalali wa magari na vipuli mbalimbali kutoka Japani we? Umeanza na wewe. Dalali gani choka mbaya hivi? Jessica alitania. Ndalali na si wale wenye ofisi maalum. Yaani huyu ni wale Mission Town. Na mara nyingi anashinda nyuma pale stendi ya mabasi ya kwenda mashambani, na jina lake tunamtambua kama Abdulkalim. Baba, tunashukuru kwa kazi ambayo kwetu tunaiona kama ni uwanja wa mazoezi tu kuelekea kwenye kazi yenyewe. Kikubwa ni nyinyi kaka zetu kuanza kumvizia popote alipo na ikiwezekana mpaka anakolala ili sisi tukamfanyia surprise. Jacqueline alishukuru kwa kumpata adui yao kumfanyia mazoezi. Dada, kazi ya siku chache sana hiyo. Ninyi tuachieni, matokeo mtayapata tu. Mustafa alijigamba mbele yao. Kikubwa tu ni kuwa makini, msijeingizwa kwenye tuhuma nyingine mkajikuta kwamba mnashindwa kuyafikia malengo yenu. Mzee Jarome aliwahasa kuchukua tahadhari.
Baba, kwenye hilo wetu achie tu, majibu utayapata. Jasmine alimtoa wasiwasi mzee Jerome. Basi baada ya kila kitu kukaa sawa, kina Jacqueline walitoka na kwenda kukaa kwenye kiunga kilichokuwa nyuma ya chumba chini ya mpela kuendelea na stori zao. Hebu turudi kwa jambazi wetu mkubwa huku nchini Tanzania. Baada ya wiki moja ndani ya majengo ya Stamico pale Ifumbo, mzee Jonathan na kundi lake jipya ambalo ndani yake kulikuwa na wale askari walioacha kazi kisa tu minoti ya mzee Jonathan, waliamua kuondoka eneo hilo mida ya saa 1 usiku na kuingia ndani ya kijiji kutafuta usafiri wa kuwasafirisha mjini Mbeya ambako walitegemea kuingia mida ya saa 6 usiku. Na kama bahati tu walipofika eneo la Kisoko waliona gari ndogo aina ya Escudo ikiwa inataka kutoka. Samahani ndugu, hebu tuongee kidogo. Mzee Jonathan alimwahi dereva na kuomba kuongea naye kupitia dirishani kwani haikuwa na vioo, ilikuwa iko wazi. Ongea haraka mzee baba, nina haraka kwelikweli yani. Okay, kama naelekea Mbeya tunaomba msaada wako, tuko wanne hapa, kuna mwenzetu kalazwa rufaa, sasa tumeletewa taarifa kuwa hali yake ni mbaya sana. Mzee baba, mbona liwaya zimeanza tena? Please nenda kwenye point iliyokusukuma kunisimamisha. Kijana wangu, tunaomba lift tu kwani hatuna kitu kabisa, yani polini hakueleweki kwa sasa. Sijui dhahabu zimeshikwa na nani yani. Mzee wangu, unaponichosha ni pale tu unapochanganya mafaili. Hao wenzako wako wapi? Mimi nina haraka sana, ila tukifika tauni mtachangia hata ya mafuta ise. Haina tatizo kijana wangu. Aliwaita wakina Masanja na kuingia kwenye hiyo gari, kisha safari ikaanza kuelekea Mbeya. Mgonjwa wenu anasumbuliwa na nini? Dereva aliona avunje ukimya baada ya kutembea umbali mrefu, kila mmoja akimvizia mwenzake. Mwanzo ilikuwa ni typhoid, lakini baada ya vipimo zaidi pale hospitali imegundulika kuwa alikuwa na vidonda vya tumbo vilivyokomaa. Da, huo ugonjwa nauogopa sana mzee. Uliwahi kunichukulia mama yangu kipenzi miaka kadhaa huko nyuma nikiwa niko kijana mdogo. Da, pole sana kijana wangu. Mzee Jonathan alimpa pole dereva. Tulishapoa kitambo sana na sasa maisha yanaendelea mzee. Aisee, kweli kabisa. Tumebakiwa na kilomita ngapi kufika mjini? Mauridi, mmoja wa askari, alimuuliza dereva. Tuko karibu sana kwa hapa na tumebakiwa na kama kilomita 10 hivi, kwani baada ya kama dakika 10-15 hivi tutakuwa tuko Mbalizi. Alijibu akiangalia saa yake. Kigari kilikuwa kibovu lakini kilikuwa kinatembea. Hicho kitu kiliwashangaza wakina Masanja. Mwanzo walijua kwamba Mbeya wanaweza kuingia alfajiri, lakini ikawa ni tofauti, kwani kilivyokuwa kinatembea kiliwapa moyo. Na kweli Mbeya waliingia saa 6 na moja kwa moja walimwomba dereva awapeleke mpaka Uyole. Si mnaelekea hospitali sasa, mbona mnakwenda Uyole tena? Kule kuna mwenyeji wetu ambaye atatuhifadhi kwa usiku huu, kisha asubuhi na mapema ndipo tutakapokuwa na lengo la kwenda hospitali, aliomba Ontario. Basi dereva huyo alikubali kuwapeleka mpaka Uyole, hivyo safari ikaendelea, na baada ya kama saa hivi wakawa Uyole. Walishuka na kumtoa kiasi kidogo cha hela, kisha waliachana. Na washukuru sana jamani, mtamsalimu sana mgonjwa eh. Bila shaka kijana. Mzee Jonathan alijibu huku akiwa anajifuta vumbi. Kinachofuata mzee? Ontario alimuuliza mzee Jonathan. Hapa cha kufanya muda huu hatutaki kuwepo eneo lenye watu wengi. Unaweza kuta picha zetu zipo kila kona. Hivyo ninachokiona mimi, tuangalie usafiri ambao unaweza kutusogeza Warawilinga hivi. Mnaelekea wapi jamani? Kuna fuso pale naelekea Dana, kuna siti za kuwatosha kwenye kitanda pale. Alitokea hakuna kulala mmoja na kuwapa taarifa hiyo ambayo iliwafurahisha, kwani hawakutaka hata kuuliza nauli. Wao walichouliza kama watatosha tu. Oya, tutakawa nne kwenye hicho kitanda chako kweli? Masanja aliuliza. Kaka, kuna wakati huwa tunawapanga mpaka 6 sembuse nyinyi. Basi sawa, twenzao tukaone, alijibu Mauridi na kuelekea kwenye hilo lori, na baada ya kufika tu alipanda na hakukuwa na muda wa kupoteza, gari iliondoka. Samahani dereva, niazime simu yako mara moja. Mzee Jonathan aliomba simu ya dereva. Tenge mpe yako, maana yangu ilikata chaji toka tukiwa Tukuyu, nikaona vivu kuichaji. Gari yenu haina system chaji? Mauridi aliuliza. Ipo ila ishakufa kitambo kaka. Tenga ambaye ni kondakta wa fuso ile alitoa simu yake na kumkabidhi mzee Jonathan ambaye alichukua na kuingiza namba kisha akapiga. Nani mwenzangu? Ni Mr. Ubao hapa. Mkuu, mbona namba ngeni tena? Aliuliza baada ya kusikia jina hilo. Embu naomba nisikilize kwanza mdogo wangu. Na kusikiliza mkuu. Washa gari muda huu utufuate, tuko njiani tunakuja kutokea Mbeya. Tuko na gari la ndizi. Mbona usiku sana mkuu? Eti mmefika sehemu gani hapo?
Ikabidi mzee Jonathan amuulize kondakta wako sehemu gani muda huo. Hapa ndo tunaiacha Igawa, hapa tunaelekea mpakani. Kondakta alimjulisha mzee Jonathan. Naambiwa kwamba tuko mpakani hapa, hivyo jitahidi sana. Kama mko hapo najua dakika 0 tutakutana njiani. Basi ngoja niwashe dude mkuu wangu. Mzee Jonathan aliona ampigie rafiki yake aitwaye Hashimu anaishi Makambako. Alijua kwamba akifika kwa rafiki yake huyo watajificha mpaka pale watakapoanza safari ya Mwanza baada ya siku mbili. Asante kijana wangu, simu yako hii hapa. Alimkabidhi simu kondakta. Si ungebaki nayo kwanza ili uendelee kuwasiliana naye? Ah, kweli kabisa kijana wangu, asante sana. Alibaki nayo na kuendelea kufanya mawasiliano na Hashim. Walipofika njia panda ya kuelekea hospitali ya Ilembula Lutheran walikutana na Hashim, na hapo walishuka kwenye fuso ile na wakalipa hela yao, kisha wakaingia kwenye gari ya Hashim na safari ikaendelea, na muda huo ilikuwa tayari saa 10:30. Tuje upande wa Varangati, yani kule Brazil. Tumefikisha zawadi yetu tayari bwana Santana, unaweza kwenda kuichukua pale Paradise Light. Santana akiwa na mzee Bruno akiwa analiwadhana kwa kucheza karata kwenye msonge ulio katikati ya kambi yao. Mara ujumbe uliingia kwenye simu ya Santana, akaichukua na kusoma ujumbe huo. Baada ya kusoma alisimama na kuzunguka huku na kule, kisha akachukua sigara lake na kuliwasha akalivuta, kisha akamrudia mzee Bruno pale alipokuwa na kumpulizia usoni sigara yake. Hivi tuna furaha gani kuendelea kukaa hapa na kucheza karata? Aliongea na kuzichukua zile karata na kuzichana-chana kisha akazitupa, kitendo kilichomwacha mdomo wazi mzee Bruno, kwani hakujua ana maana gani kwa maelekezo yale na kitendo chake alichokifanya. Una maana gani Santana? Mzee Bruno Gauti alimuuliza Santana kutaka kujua. Unauliza mzee? Si tayari wamekuja? Wamekuja. Wakina nani wamekuja? Mzee, amka, fungua macho yako wewe. Yule kijana aliyetutisha kila kukicha katuma ujumbe kuwa ameshatuma mzigo na tayari uko kule chini na tena kwenye jengo letu la starehe Paradise Light. Kwa akili yako unafikiri kwamba huko kuna zawadi gani? Eh? Na wamefikaje huko? Na wamejuaje kama chini kuna secret rooms and services? Ni hatari sana ya kijana wangu. Na mpaka hapo sioni sababu kuendelea kumshikilia Robinson kwa sababu hiyo sehemu ambayo inafahamika na wachache tu, huyo mwenyewe hata alijua eneo hilo. Mzee Bruno aliona atoe pendekezo kwa Santana kwa ajili ya kumtoa Robinson kizuizini. Ni kweli, lakini ataendelea kubaki kwanza huko huko mpaka tupate uhakika wa kutosha ndipo tutakapomwachia huru. Okay, sawa kijana wangu. Hebu jiandae mzee, tuelekee huko chini tukaone kwamba kuna nini kilicholetwa, lakini pia waambie walinzi wakae maeneo yao, maana huyu mpuuzi anaweza kutuchezea akili yetu kama kipindi kile. Akatutoa kisha huku nyuma akaingia kiurahisi sana na kufanya yake. Vipi kuhusu swala la wale watoto wa kike? Mzee Bruno Gauti alimuuliza swali jingine juu ya kina Jacqueline. Mzee, hiki kinachotokea kina mikono yao. Au umesahau kwamba Jasmine pekee ndio anayejua eneo lile? Okay sawa, lakini unaonaje kama tukiwatuma vijana ndio waelekee huko chini wakaangalia kulikoni? Hilo nalo neno mzee wangu, ili si tubaki hapa hapa kuyasoma mazingira. Mzee Bruno alimfuata Chude na kumpa maelekezo kisha akaondoka na kuwafuata wenzake ambao kwa pamoja walielekea eneo lenye mlango wa dharura wa kushukia huko chini, huko mzee Bruno akirudi alikokuwa Santana. Baada ya muda mfupi kupita tangia washuke kule chini, alirejea Chude akiwa anajifuta jasho. Vipi, mbona umetolea mimacho mikono mitupu, uko wapi wa mzigo? Santana alimuuliza Chude. Mkuu, kule kuko salama kabisa, lakini kitu kilichokuta pale mlangoni ni hiki kisu. Alimkabidhi Santana kile kisu. Kitu ambacho kilimshangaza zaidi ni kile kisu kuwa na damu huku kwenye mpini kukiwa na kikamba kilichofunga karatasi ambacho alikifungua na kusoma ujumbe ule. Timu kamili kukabili Santana na timu yako yote. Na bila shaka safari wa China na Okolewa watafurahia sana viungo vyenu, maana tumeshachukua na hela ya awali ya mkataba wa kibiashara. Jiandaeni. Ni sisi tuliorudi kutoka kuzimu. Jacqueline, Jessica na Jasmine. Mzee Bruno haraka sana kamfungulia Robinson aungane na wenzake kuhakikisha kwamba usalama unakuwa wa kutosha hapa. Kisha mpigia Fande Philip atuongezee walinzi hapa. Ikiwezekana atupe zaidi ya 100, malipo nitamuingizia jioni. Kwani ujumbe unasemaje wewe kijana wangu? Kuna lolote basi mzee wangu zaidi ya vitisho tu kila ukicha. Na leo amenitumia nyaki na Jasmine. Hivyo kuna kila dalili za wao kuwepo hapa Brazil. Inawezekana, kwani kwa mujibu wa Abdulkarim hospitali zote walishatolewa au kutoka, na mpaka sasa haijulikani waliko.
Sasa si tufanye maandalizi ya kujilinda tu, ili wakitokea tu damu imwagike bila hata huruma hapa. Mzee Bruno aliinuka na kuelekea alikofungiwa Robinson na kumtoa, kisha akampangia majukumu ya kufanya muda huo. Mzee, nasikia njaa, Robinson alimwambia Mzee Bruno. Elekea eneo lako la kazi, chakula kitakufuata huko huko. Sawa mzee, alijibu kwa akipokea silaha yake ambayo alinyang'anywa akiwa anaingizwa sero. Mzee Bruno alirudi ofisini kwa Santana ili aweze kutafuta mawasiliano na Afande Philip, lakini mara hii mlinzi alimfuata Mzee Bruno na kumpa ujumbe kuwa mke wake Bi Claudia anamuita nyumbani kwake. Hivyo alisitisha safari ya kuelekea ofisini na kuelekea kwake. Alifika na kuingia ndani. Karibu mzee wangu, najua kwamba utakuwa umepatwa na wasiwasi mkubwa baada ya kusikia mkeo anakuita, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Mgeni aliyemkuta pale sebuleni alimpokea kwa maneno ya kejeli. Wewe ni nani ndani ya mji wangu ukiwa umejiachia kama kwako vile? Mzee Bruno alimtupia swali huku mapigo ya moyo wake akimwenda mbio. Mimi ndugu yako mzee wangu, au umenisahau? Tulia wewe, nani ndugu yako? Hapa niambie umefuata nini kwangu na mke wangu yuko wapi? Mimi ni mgeni tu hapa, sifahamu mke wako yuko wapi. Lakini wakati mgeni huyo akijieleza mbele ya Mzee Bruno huku akijitanua kwenye sofa, Mzee Bruno alisikia sauti ya mtu kwa mbali kama akilia hivi, ikabidi akimbie kuelekea huko. Baada ya kufika kuamini macho yake baada ya kumkuta mke wake akiwa anaogelea kwenye dimbwi la damu, huku kisu kinachofanana na kile kilichokuwa kule Paradise Light kikiwa kimezama tumboni mwa Bi Claudia. No, Claudia, huwezi kufa. Nasema kwamba huwezi kufa, amka, amka. Mzee Bruno alipiga magoti na kuanza kujaribu kutoa kile kisu ili ikiwezekana mkimbize hospitali, lakini alichelewa, kwani tayari kijana mchafu wa matukio ya kushtukiza akawa amemfikia na kumpiga teke lilompeleka moja kwa moja kwenye kona ya jiko. Mzee, unaonekana wewe ni mbishi sana, yaani uko tayari kufa kuliko hata kumwacha bosi wako Santana, sio? Kwani wewe ni nani lakini? Mzee Bruno alimuuliza. Unataka kunijua sio? Bwana, ndio, hata mimi msimuliaji nataka kujua kwamba wewe ni nani. Au wewe msikilizaji hautaki kujua kwamba huyu jamaa ni nani? Basi tukutane ndani ya sehemu ya 15 na ya mwisho ya msimu wa kwanza. Jamaa atajitambulisha kwamba ni nani na amekuja hapa kwa ajili ya lengo gani. Nadhani RIP Mrs. Claudia. Ila kama mimi ningelikuwa ni mwanaharakati wala nisingeweza kumuua mtoto mzuri Claudia, kwa sababu bado mbichi kabisa. Japo mzee alikuwa anamuweka ndani, lakini ni kama vile hakuwa na makosa, sijamuona akishiriki kwenye mambo ya hawa watu. Lakini pia kama wewe ungelikuwa ni Claudia, naamini baada ya kujua kwamba watu wanajihusisha na mambo maovu, ingekubidi ukimbie. Kwa pengine kosa lako ni kubaki tu kushikilia eti kisa tu mzee anakuweka mjini. Nini maoni yako? Dondosha comment yako chini. Mimi ni Director Owen, tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 15 na ya mwisho ya msimu wa kwanza, na baada ya hapo tutaingia katika msimu wa pili wa simulizi Nitakuwa Mwenyewe.